Hatari kumwona mtoto anacheza karibu na shimo la choo, kumwona mtoto anacheza karibu na mto, kumwona mtoto anacheza barabarani, kumwambia we mtoto ondoka hapo barabarani utagongwa na magari. Panahitaji kibali, unahitaji usajiliwe, unahitaji usajiliwe. Kumwona jirani moto umewaka, nyumba yake imeungua moto, inaungua moto, kwenda wananchi kuchukua maji na kuanza kuzima ule moto, anahitaji kibali. Hawa watu wanahitaji kibali. Kuona mtu amedondoka na bodaboda imemkanyagia chini, anapiga kelele, jamani mnisaidie, jamani mnisaidie. Wanahitaji fire waje wamuokoe, wanahitaji jeshi la uokoaji waje wamuokoe, au mtu yoyote mwenye uwezo wa kumuinua yule mtu anaweza kumuokoa. Kumwambia mtoto uondoke hapo, unacheza karibu na shimo la choo utadumbukia, panahitaji mtu maalum aliyesajiliwa mwenye cheti cha uokoaji ndio akamwokoa yule mtoto. Hivi jamani, tuko wapi hii dunia? Tuko wapi hii dunia? Mbona tumefika mbali sana? Tuko wapi hii dunia? Kwa nini wema tusiupigie sana kelele? Kwa nini mtu anayehubiri haki, anayefundisha haki kanisani, kwa nini huyu mtu tusimpe hata zawadi? Kwa nini huyu mtu tusimsapoti? Kwa nini huyu mtu tusimwambie hadharani, ndugu, unachokifanya jambo jema, tukamwekea mazingira mepesi ya kuhubiri haki, mazingira mepesi ya kutangaza haki, tukampata nafasi yoyote ile? Ningekuwa mimi mtu anayehubiri watu haki, anayefundisha utu, anayejaribu kuachisha watu bangi, anayejaribu kuachisha watu kumalaya, aliyejaribu kuachisha watu kujichua, aliyejaribu kuachisha watu ukatili, aliyejaribu kuachisha watu kula rushwa, maskari, amejaribu kuachisha watu maskari kula rushwa, wanaishi kwa uhuru, hawali rushwa, wanafanya kazi zao kwa mikono. Huyu mtu mbona alikuwa anastahili kupewa nafasi fulani hata katika serikali? Huyu mtu mbona alikuwa anastahili kupewa nafasi fulani yoyote ile, pasipo kujalisha chochote, pasipo kujalisha dini yoyote, pasipo kujalisha nafasi yoyote, pasipo kujalisha elimu yoyote. Kwa mtu kuachisha watu kula rushwa, kuachisha watu kuvuta bangi, kuachisha watu jambazi, kuachisha watu kujichua, sisi tuliokuwa wahuni, tuliokuwa na mitamaa, tuliokuwa tunajichua, kupitia mtu wa Mungu aliyejaribu kusimamia haki na kufundisha mifumo iliyofanya mpaka leo hii tunaishi kwa kujifurahia. Huyu mtu kibinadamu kabisa, huyu mtu kabisa kabisa, kiutu kabisa, huyu mtu alikuwa anastahili kupewa nafasi yote ile. Alikuwa anastahili kupewa nafasi yote kubwa tu katika serikali hii, kubwa tu. Alitakiwa popote pale, vyombo vya habari vyovyote, sehemu yoyote ile, apewe promo kubwa sana, kwa sababu mambo anayofanya ni ya haki na yako wazi, sio kwamba yako mafichoni. Mbarikiwa aliyofanya, sio mpaka ukatafute wapi, sio mpaka ukatafute wapi, yako hadharani. Vitu alivyozungumza amepelekea kufungwa, kupelekwa mahakamani. Vitu alivyozungumza mpaka mtoto ameuawa, sio vitu vya kutafutiza, sio vitu vya kutafutiza, ni vitu viko hadharani, mitandaoni viko hadharani, lakini mmefumba macho kwa sababu wema ndo mnaona ubaya na ubaya mnaona ndo wema. Ndio maana mnapiga sana kelele ubaya, mnapiga sana kelele umalaya, mnapiga sana kelele uzinzi, mnapiga sana kelele umalaya na ukahaba, lakini sio mambo ya haki na maisha ya haki na vitu ambavyo mtu wa Mungu amejaribu kupaza haki na kusimamia haki. Hivyo mnaona vina maana. Umalaya na ukahaba, umalaya na ukahaba ndio vitu vya maana katika hii nchi, ndio vitu vya maana katika hii dunia, kwa sababu wanaofanya umalaya na kusisitiza umalaya, wanaohamasisha umalaya, wanaoimba umalaya, wanaosisitiza umalaya, wanacheza makalio yako uchi, wanacheza makalio yako wazi, wanaosisitiza umalaya, hao ndio wanaopewa promo. Hao ndio waandishi wa habari petu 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 na mikamela wanaosisitiza umalaya. Lakini mtu anayejaribu kufundisha watu waishi vizuri, kufundisha watu maadili mema, kufundisha watu waishi kwa haki, kufundisha watu waishi kwa pasipo kumwonea mtu yoyote, kufundisha watu waishi kwa utu, kufundisha watu wawe na maadili mazuri, wawe na maadili mema, wawe salama, waishi vizuri kwa kumcha Mungu, waishi maisha mazuri pasipo kuonea mtu mwingine, waishi maisha mazuri pasipo kuharibu jamii yao. Huyu mtu ndo anastahili kunyongwa. Huyu mtu ndo anastahili kupelekwa mahakamani. Lakini nataka niseme, mtakuja kushuhudia katika hichi kizazi, mtakuja kushuhudia, mtakuja kushuhudia damu za wenye haki zikimwagika, mtakuja kushuhudia damu za wenye haki zikimwagika, na wanaojiita viongozi wa dini, na wanaojiita watawala wa serikali, na wanaojiita viongozi wa nchi, na wanaojiita viongozi wa nchi, mtakuja kushuhudia damu za wenye haki zikimwagika kwa sababu ya mnaoita ni viongozi wa serikali, mnaoita ni watetezi wa haki, mnaoita watetezi, wasimamizi wa wanyonge. Mtakuja kushuhudia damu za wenye haki zikimwagika kwa sababu ya viongozi mnaoita ni viongozi wa watu, mnaojiita viongozi wa watu, mnaojiita viongozi, mnaoita wa viongozi, mnaoita viongozi wa haki, mnaoita viongozi wa watu, mtakuja kushuhudia wakimwaga damu kiwango ambacho hamjaiamini. Mtakuja kushuhudia watu wenye haki wakijaa magerezani na majambazi wakiendelea mtaani. Mtakuja kushuhudia kwenye hichi kizazi, kwenye hichi kizazi Watu wanaosimamia haki na kujaribu kuhubiri haki na kujaribu kuongoza haki, wa kuongoza watu katika haki na kujaribu kutetea mambo mema, mtakuja kushuhudia wakijaa magerezani, tukijaa magerezani, majambazi wakiachwa mtaani wanalandalanda na kushangiliwa na kupewa zawadi. Wapigaji, wala rushwa, wahuni, makahaba, wanaoimba ukahaba, wanaosisitiza ukahaba, wanaohubiri watu wawe makahaba katika majukwaa na katika mitandao ya kijamii, mtashuhudia wakilandalanda mtaani, wakilandalanda sana mtaani. Wanaoua watu mtashuhudia wakilandalanda mtaani. Wanaokula rushwa mtashuhudia wakilandalanda mtaani. Lakini wanaojaribu kusimamisha haki na kuhubiri haki na kuhubiri maisha ya utu mtashuhudia tukijaa magerezani, tukijaa magerezani, tukichinjwa, tukiuawa na wanaoitwa viongozi wa serikali na mnaoita viongozi wa watu na mnaoita wa viongozi wema na mnaoitwa waheshimiwa, mtakuja kushuhudia.